Huyu Kasongo akuwe one term.
Mimi nimeishi kudhani hii must go ni jokes, kumbe wapi.
Na Ruto asipoenda mtadu.
We will make him a one-term president.
Kwenda kabisa.
Mimi nimeishi kudhani hii must go ni jokes, kumbe wapi.
Wakenya wengi ni wajinga.
Wewe sasa unataka kuongeza hasira, mbona utukane watu?
Because you are not exposed.
Ama pia wewe uko na hasira juu walikupatia lecture umejoin serikali.
Ashenzi sana.
Na hatuoni siku hizi unaongea mbaya. Nilisikia ati unataka social media iwe regulated.
Content ya social media is not conducive and cohesive.
Wewe ni kama bado uko analog, sioni haja ya kuargue. Sasa Uncle Sam, sijui kama wewe unaonanga news, cause hawa jamaa wa must go ni kama wako serious.
Ala,
Ukweli, imagine hata nimeona kwa gazeti na ni kama hiyo timu ina grow daily.
Tulizeni boli, mambo bado.
Sasa ukianza matamshi kama hii unataka tukuelewe aje? Si ukue tu open.
Tutakutana katika kiwanja ya siasa.
Kwani unapangia kila mtu tena? Cause hii sentensi hatuielewi. Unapanga kukutana na nani?
Mimi nataka wale watu wa Ruto must go.
Ala. So tuseme hii wimbo ni sawa tu na ile ya Kasongo na haikutishi politically.
Sisi tuko tayari kabisa.
Ai Willy, unajua kila mtu anasema tu hivyo. Nimeona hata competitor wako ni kama wako tayari ile serious.
Kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza.
Wamejipanga sana, in fact wameonekana hata na vitabu vya manifesto mara sio moja.
Ruto must go, it cannot be a manifesto.
Usiassume hii mambo. Kwani unaidharau waje na vile tumeona hii coalition ni kama sio mchezo?
Ni manifesto ya chini sana.
Unajua hata time yako 2022 watu waliishi tu kusema hivyo, alafu ukawachafua hapo kwa ballot.
Wale watu wengine pale hawana mpango yoyote.
Wewe shinda hapo instead ya kupanga vile utakuwa competitive, cause ni kama ground imeenda.
Ati mpango yao ni Ruto must go.
Hiyo ni yao, so usijali. Pia we tafuta yako utuambie ndio tujue.
Na Ruto asipoenda mtadu.
Tutakuwa tu kama sahi. Cause we huko lakini ni kama hauko, so tunaweza amua hata kurisk tuungane nao.
Manifesto yao kubwa usiku mchana, Ruto must go.
Na by the way, ground yako iko aware hawa jamaa wako na mipango ya kukutuma nyumbani ama bado wako kwa giza?
Wananchi wanajua.
Ni hivyo tu, cause tunasikia hata wameongeza hiyo must go kwa manifesto yao na iko front page.
Sisi tumepanga kutengeneza barabara, nyinyi mmepanga nini?
Mimi sina mipango, but fununu zinasema ground ni telezi sana, especially for UDA. Ebu Uncle Sam sikie venye huyu Osoro ananifokea kimadharau hivyo mbele ya watu.
Na bado
Ni sawa, nyinyi ngojeni time ifike pale kwa ballot ndio mtajua uwezo yetu.
Mtadu.
Hii kiburi lazima iishe.
Hata watu wakusema must go bwana, simkuwe na ka nguvu kidogo. Bwana.
Ni nani huyu aliwaambia ati sisi tunakuanga wanyonge? Ikiwa tulifanya Uncle Sam prezo, tunaweza pia weka mwingine hapo.
Bwana, si mtafute kitu ya maana.
Unaona hizi actions unachukulia kama upuzi, utaona vile ni strategies come 2027.
You're too lazy kwa TV asubuhi, lunch, press conference. Ukijaribu sana ni kuonekana kwa matanga.
Ni sawa wewe unajua hii maneno, lakini si ungoje tutoke nje tuingie field vizuri ndio utuelewe.
Kila weekend mnakutana kwa kakijiji kamoja, wanaume saba na mwanamke mmoja.
Kama ni hasara tunafanya, mbona shughuli zetu zinawapatia wasiwasi from Monday to Friday?
Bwana, si hata mchunga afya yenu.
Wacha kusahau bwana, afya yetu ya kwanza inaanzia hapo pa must go kusonga mbele kabisa. Strategy inaanzia hapo my friend, so kaa ukijua.
Must go kwa bedroom yako kwenda kabisa.
Sio mimi nitaenda, kuna mwenye anafaa kuenda, so wacha hasira mapema.
Bwana, si mtafute kitu ya maana.
Unajua wewe unapiga tu story hapo. Mimi naona wembe ni ule ule. Ebu ulizia Azimio wakupatie historia.
Aende wapi?
Yeye mwenyewe atajua. Hiyo sio biashara yetu, so usi waste time kutuuliza.
Ai. Ai, ai, ai.
My friend, hizo nduru utazipiga sana.
Oh my God.
Kama must go inaleta shida hivi, sasa campaign utafanya nini?
Chai.
Lakini tukue serious kidogo. Wewe ukipima, unaona hii must go inaweza kuwa true story?
Tukiwa wapi?
Hii Kenya tu.
Kwani sisi ni wajinga?
Ama Gachagua deal ni gani? Mi naona hawa jamaa wanatudoubt sana politically.
Tutaweka kura zote pamoja. Huyu Kasongo akuwe one term.
Oh my God.
Mimi sijui kama wanasikia hii maneno, yaani ile mipango tuko nayo wasipokaa rada ni shauri yao.
Mimi nangojea IEBC itangaze. Ikitangaza mimi nakuja kukaa hapa.
Oh, sasa hiyo ndio mipango ya kutuzuia kufika Nairobi wakati wa minofu, si ndio?
Kuna watu wanasema ati msikuje.
Wanaweza kuwa right, kwa siku hizi hapo Karen nimesikia kitu inaendelea huko ni vituko tu.
Utakuja pale Karen.
Sasa kusema ukweli, ni nini kingine kinaweza kuwa kinatuleta huko sisi wote?
Mkikuja huko mnakuja kuhongwa.
What?
Mnakuja kuhongwa.
Oh my God.
Hongo ni mbaya ndio, lakini sheria za uchumi zinasema usiwahi kataa pesa.
Nyinyi ni watu wa kuhongwa?
Hapana.
Hakuna uongo hiyo. Uongo.
Hizo nazo lazima tuzichukue mapema sana kwa sababu ni zetu. Tukikosa kuziendea itakuwa makosa kubwa sana.
Kuna makosa gani?
Hii ndio nafasi pekee ya kukula hizo pesa, hakuna siku ingine. Mambo vipi guys, mko aje? Welcome back to my channel. This is Dawoh KE kama kawa. I hope mko fiti, tunasonga nice nice. So wale walikuwa wameulizia political video ndio hii imekam. So hii leo nimejumuisha pia watu wa ODM, nimejumuisha ndani Sifuna, kuna ndani ya Atwoli, kuna ndani pia watu wa UDA, William Ruto, akina Osoro. So wale mlikuwa mmesema nilete hiyo argument yao ya Osoro anasema pia Azimio ama pia ODM iko kwa serikali na Sifuna anakataa ODM haiko kwa serikali, nimeileta ndio hii. So I think this is the first episode, tuko na episode 2 itakuwa ina drop tomorrow. Make sure unaifuatilia kwa ukaribu, especially wale watu walikuwa wameulizia political memes, ndio hii imekam, au sio? So thank you very much. Jana nili drop something, leo nime drop something, tomorrow nita drop ingine, au sio? So before niendelee, ningependa ku big up some new members. Nimeona kuna Francis, nimeona kuna Hassan, kuna huyu mwingine nimeona anaitwa Mbaruk. Hey, huyu Mbaruk new member nimekucheki. Alafu kama sijasahau kuna mwingine alikuwa anaitwa Sylvia. Alafu kuna kama kawa kama kawaida kuna Filad. Huyu jamani msee wa nguvu sana. Make sure pia unamfollow hapo YouTube, amesema ako na channel. I think nitakuwa na itag next time tumsupport, au sio? So thank you very much. Pia wase, niko na something small pale kando inaitwa Mr. Da. M R Mr ya kawaida then D A A H. Fika pale, subscribe, share the link, invite your friend, then tusonge fiti. Na ukisubscribe, comment pia hapo, ama ukuja hapo uniambie uko done, then tusonge pamoja, au sio? So thank you very much. Tomorrow nitarejea. Wale sijawa big up, I think kama kawaida kuna kwanga na Frank, Judy, kuna Maureen, kuna Hassan, kuna Mchelsea, kuna Jontes kama kawa. Hiyo ni familia yangu na watambua sana. So thank you very much. Kesho tupatane same place same time, but remember to turn on the notification bell, like, comment, subscribe and share the link. Wale mnataka kujoin, fika pale kwa my home tab, follow those simple steps, join my membership option to grow your family, pia tusonge pamoja, au sio? Thank you. Please share the link. Tumebakisha kidogo sana tufike 14K. Share the link, invite your friends. Pia unaweza ishare pale WhatsApp, Facebook, anywhere. Pia video zangu ziko downloadable, unaweza zidownload pale YouTube ama TikTok ama everywhere, then ushare na mabeshte zako. Thank you very much. I wish you a nice week. Tupatane kesho same place, same time. Goodbye.